We give you honor. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the one who never changes. You touches our life in a mighty way. Siku ya leo tunakuinua, tunakuabudu. Asante kwa sababu ya kazi njema ambayo unaendelea kufanya katika maisha yetu. Tunaamini ya kwamba Mungu, hata tunapotamatisha, ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much, Reverend Thuo, kwa sababu ya kutuongoza in that powerful session ya the fire. Hallelujah. Let us appreciate the man of God there. I have added definition number 6 on the move of God. Definition number 6, the move of God is the fire of God in the life of a man. The fire of God in the life of a man. Wow. Powerful. Now, sasa nataka tutamatishe. We are going to read Isaiah 61. And we are going to read kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. There are certain things ambazo sikuweza kuguzia in the morning session because we didn't have a lot of time, lakini I may just pass through them a little before I go to the last session. Verses 8 to 11, the Bible says, "For I, the Lord, love justice. I hate robbery and wrongdoing. In my faithfulness, I will reward my people and make an everlasting covenant with them." Verses 9. Their descendants will be known among the nations, and their offspring among the people. All who see them will acknowledge that they are a people the Lord has blessed. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God. For he has clothed me with garments of salvation and arrayed me with a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his hand like a priest, and as a bride adorns herself with her jewels, as the soil makes the sprout come up, as a garden causes the seed to grow, so the sovereign Lord will make righteousness and praise spring before all the nations. Asubuhi ya leo tuliweza kuanza our treatment ya subject yetu siku ya leo, the move of the Spirit of God in our lives. And I want to summarize ya kwamba mambo matatu ambayo yalijitokeza ni ya kwamba wakati the move of God inaonyesha katika maisha yetu, there are three things that are very important kati ya mambo mengi ambayo tuliguzia asubuhi. And one of them is the power to preach. The second one ni nguvu za kutangaza, the power to proclaim. Na ya tatu tukatangaza ni the power to produce results. Nguvu za Mungu za kutuwezesha kupata matokeo katika mambo ambayo tunayafanya kila siku. The other thing ambayo inakuja ambayo sikupata nafasi ya kuongea in the morning is the power to restore or power to get back what the enemy took away. Nguvu za kurejesha, nguvu za kuchukua ambacho kilibebwa na adui. Biblia inasema hapa katika Isaiah chapter 61 ukiendelea mstari wa 4 inasema ya kwamba they shall rebuild, they shall build old waste, former desolations, repair waste cities, repair desolate places. Nataka ni summarize hilo jambo na kusema ya kwamba wakati Mungu anaanza kutembea katika maisha yetu, we get the power to get back, ama nguvu ya kuchukua tena, Nguvu ya kurejesha tena ambacho kilibebwa na adui. Every time we talk about restoration, we talk about the following things. Number one is rebuilding. Kila wakati tunapoongea kuhusu kurejesha, tunaongea kuhusu kujenga tena. Kama ni misingi ambayo ilibomoka, tunajenga tena. Na ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba kuna mambo ambayo yanajengwa katika mwili wa Kristo, katika maisha yetu kuna mambo yanayojengwa. Kila wakati tunapoongea kuhusu restoration, we are talking about raising of what is dead, kuinua ambacho kimekufa, kufufua kilichokufa. Labda kuna mambo yaliyokufa katika maisha yetu, foundations for many generations, mambo ambayo yanastahili kuwa yanaendelea katika uungu, katika maisha yetu. Mengine tulikuwa nayo lakini tukayapoteza. Wakati tunaongea kuhusu kuchukua na kurejesha tena, tunaongea kuhusu kufufua mambo ambayo yalikufa. Kila wakati tunapoongea kuhusu restoration, urejesho, we are also talking about repair. Repair of what is broken. Repair. Hizo repair zinaweza kuwa ni bridges, zinaweza kuwa ni relationships, zinaweza kuwa ni networks, zinaweza kuwa ni rings, zinaweza kuwa ni mambo katika maisha yetu hayawi vile yanastahili kuwa. Na kwa hivyo the move of God inakuja katika maisha yetu ili iweze kurepair yale mambo ambayo yanastahili kuwa yamesimama, lakini ni kama yanaendelea kuanguka. Every time we talk about restoration ama urejesho, pia tunaongea kuhusu recovery. Recovery, recovery. Recovery ni kusema kwenda kurejesha kilichopotea, kwenda kuchukua na kurudisha kilichochukuliwa na adui. That's what we call recovery. To recover is to get back what you had. Kitu ambacho ulikuwa nayo, lakini kwa njia moja ama ingine you don't have it anymore. Maybe ulipoteza out of your own problem, ama ulipoteza out of the attack of the enemy, ama ulipoteza out of the change in circumstance, ama ulipoteza kwa ajili ya mambo ambayo yako beyond your control. So when God's power inapokuja juu yetu, inatupatia power ya kurecover kile ambacho kilipotea. Every time we talk about getting it back, pia tunaongea kuhusu refilling. Kuna kule kujazwa tena kile ambacho kilikuwa kinadidimia kinajazwa mara tena katika jina la Yesu. I want to declare to somebody tonight in the name of Jesus, you came here because kuna mambo ambayo Mungu anataka kujenga tena katika maisha yako. Kama kuna mambo Mungu anataka ujengewe katika maisha yako, natangaza ijengeke katika jina la Yesu. Mambo ambayo yamekufa katika maisha yako, natangaza katika jina la Yesu. Afternoon ya leo, let those things come from the grave. Wacha hayo mambo yaliyobariwa, those things that were buried by the enemy, let those things that you used to have, ambazo zinaonekana kama zimekufa. Labda ulikuwa muombezi, lakini sasa hiyo zeal ikaenda chini. Labda you ulikuwa a servant in the house of God, lakini ikaenda chini. Labda you are faithful in tithing, lakini hiyo mambo ni kama inadidimia, inakuja inakufa. I declare in the name of Jesus, this afternoon there is a revival happening katika maisha yetu. There is a revival happening katika familia zetu. There is a revival happening ambayo itaweza kuonekana ya kwamba Mungu ametenda jambo jipya katika maisha yetu. Inua mkono wako katika jina la Yesu na utangaze, I am getting it back. Tangaza tena, I am getting it back. What are you getting back? Jioni ya leo, I want us to go through this section prophetically. Na tutangaze katika jina la Yesu, I am getting my health back. There are four levels of thirst. I want to finish with that very fast. There is no time. Level number one, I call it the thirst for righteousness. Thirst for righteousness. Wakati unaanza kuwa na kiu ya utakatifu, Maandiko inasema Job 17 verses 9, those with clean hands will grow stronger. Wale ambao wako na mikono misafi hawatakuwa stronger. Thirst for righteousness. In Isaiah chapter 61 mstari wa 10 na mstari wa 11, the life of righteousness, maisha ya utakatifu inapatiwa ama it is likened na images nne. Image ya kwanza ni ya bride ambaye anaolewa, vile anavaa nguo. Image ya pili ni ya bridegroom ambaye anamuoa, vile anavaa, anajipampa. Image ya tatu ni ya garden, how the garden brings forth fruits. Image ya nne ni image ya the earth, vile seeds zina germinate from the earth. Hizi images zinaonyesha ya kwamba maisha ya righteousness is a process. Maisha ya holiness is a process. It takes a process. Wakati bride and the bridegroom wanavaa nguo, hawavai kochokocho, wanavaa polepole, wanavaa vizuri, anavalishwa kichwa, anavalishwa mikono, anavalishwa lipstick, anapatiwa maua. Is a slow but sure process. Wakati anatokea pale, watu wakimuona wanaanza kusema muhikitoyo twamuonire kũ, Ngai nĩ mwega watuma tumuone. But you see, huyu mtu kabla afike muhikitoyo twamuonire kũ, this person ametayarishwa, huyu mtu ametengenezwa. That is the way of righteousness. It may not be popular. It may be a process that may be painful. It might be a process ambayo you don't want to go through it. Lakini mwishowe it has got powerful fruits. Wakati unaona vile earth, the seed zina germinate pole pole, lakini immediately they break the ground, zinaleta fruitfulness, zinaleta fruit ambazo zinafurahisha watu. That's for righteousness. Psalm 132 verses 9. Let your priests be clothed with righteousness. Let your saints shout for joy. That's for righteousness. Zaburi 24 mstari wa 3 kuendelea. Ni nani ambaye anaweza kupanda mlima wa Bwana? Who shall ascend to the hill of the Lord? Ni nani huyo ambaye anaweza kustand in his holy place? He who has clean hands, he who has pure hearts, he who has not lifted up his soul to an idol is a righteous man. Huyu mtu, mstari wa 7 inasema, huyo mtu ambaye amepitia that level anaambiwa, lift your head on all gates. Before you lift your head, make sure you walk in righteousness. Before you lift your head, strangers shall feed your flocks. Sons of alien find grazers. Any person ambaye anatembea with the move of God, any person ambaye anatembea with righteousness, anavuta attention of the people because of vile Mungu anamfanyia mambo. Hear me today, thirst for righteousness. Hata wengine katika dunia wakitembea njia mbaya, commit yourself to a life of consecration. Jitolee katika maisha ya utakatifu na utauwa. Hata wengine wakikataa, fuata hiyo njia. Number 2, thirst for God and his kingdom. Kiu ya Mungu na ufalme wake. Mathayo 6:33 inasema, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, na haya mambo mengine yote ambao wengine hutafuta utaongezewa. A thirst for God, a thirst for his kingdom. Daudi alikuwa na hiyo thirst for God. Alikuwa anasema Zaburi 63 verses 1 to 3, Early will I seek thee, my soul thirsts for you in a dry and a thirsty land.
Where there is no water. So that I've looked for you in your sanctuary to see your power, to see your glory, because your loving kindness is better than life. Daudi alikuwa anatafuta the blessings of God. He was thirsting for God. He was thirsting for the kingdom of God. I have come to understand that there is no kingdom ambao ni more powerful kuliko ufalme wa Mungu. Ufalme wa hapa duniani unakuwa na limitation, lakini ufalme wa Mungu hauna limitation. Ufalme wa hapa duniani, it does not have all the power. Inaweza kuonekana as if it has all the power. I have interacted with these two types of kingdoms. Nimeangalia ufalme wa dunia, nimeangalia the government of this world, na nimeangalia the government of God. And I can tell you today, if I had one chance to serve one kingdom, I will serve the kingdom of God. I will not serve any other kingdom, because the Bible says that we have received a kingdom that cannot be shaken. Si ufalme wa dunia hii unaanguka. Uliona kule Kabul, Afghanistan, hiyo ufalme ilikuwa hapo ilianguka. Mfalme wa Haiti alikimbia, alikimbia, president mzima akatoka State House akakimbia, akatoroka. That is the wickedness, the weakness ya ufalme wa hapa duniani. It does not have enough power. Lakini the kingdom of God is the kingdom of the King of Kings, is the kingdom of the Lord of Lords. Kila wakati unapomtumikia Mungu huwezi poteza. Nisikize mtu wa Mungu, unaweza fanyia serikali kazi ukapoteza benefit zako, ukapoteza your NSSF, lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, in the ufalme wa Mungu hauwezi poteza. Commit yourself, give yourself, commit your heart, commit your life, commit your treasure. You can never lose in the kingdom of God. Ndio maana mimi kati ya kiu ambayo nakuwa nayo ni kiu ya ufalme wa Mungu. Mwandishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Duncan Campbell alisema ya kwamba a baptism of holiness, a demonstration of godly living is a crying need of our day. Hivyo ni kumaanisha siku hizi ambazo tuko ndani yake kunahitajika watu ambao watatembea na utakatifu, watu ambao wataishi katika njia ya uungu, watu ambao watafanya ufalme wa Mungu ukainuliwa. Are you hearing me today? One great revivalist by the name Charles G. Finney alisema, there cannot be revival in the church if two people are not there. Number one, Mr. Amen. Number two, Mr. Wet Eyes. Every time you go to a church, unakuta hizo viwili vinakosa, Mr. Amen na Mr. Wet Eyes. When is the last time ulikuja mbele za Mungu ukalia? Si kwa sababu biashara yako inaenda chini, si kwa sababu mume anakufukuza, si kwa sababu economy imekuwa baya, lakini unamwambia more about you Jesus, more about you would I know. Lakini Mungu akikuangalia naona mara ile alilia ya mwisho ni mume. Ukiona amelia, mume ameinuka tena. Mara mwisho alilia hivi, kazi ilipotea. Sema huyu najua ni kazi. Unajua kuna watu wakikupigia simu, unaangalia unasema huyu ni kiarenda, huyu ni nini anataka tena? Huyu ni biarenda, huyu ni pesa anataka, huyu ni pesa anataka. Na kuna watu ukianza kuomba, Bwana ninakuja mbele zako, anajua huyu ni pesa anataka. When is that time ambao tutakuja katika uwepo wa Bwana? Unamwambia Mungu, sikuja hapa kwa kingine chochote, nilikuja kupokea neema mpya, Nilikuja kuomba kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Vile Abraham alikuwa anatoka mbele za Mungu, anamwambia Mungu, Bwana, nchi ya Sodomu kama kuna watu 50 utawamaliza, kama kuna watu 40 utawamaliza. Na anaenda chini mpaka anaenda up to the level of 10. My friend, let us have that passion back. Let us have that desire back. Ya kwamba unaweza kuta watu katika nyumba ya Bwana wanainua mkono, wanalilia revival, wanainua mikono, wanainua Mungu aonekane, wanainua mikono wakiomba service, uwepo wa Mungu uonekane. A time must come. Lazima tuangushe hii superficiality, lazima tuangushe hii plastic Christianity, labda tuangushe hii kujipenda, tuanze kutangaza ufalme wa shetani lazima iweze kuruza. It will take praying men, it will take praying churches, it will take praying pastors. Drop back your needs for a minute. Weka mahitaji yako kando kwanza, anza kuombea ufalme wa Mungu. In the Lord's Prayer, it is only two areas ambao inaombea mahitaji yetu. Hayo mambo mengine yote inahusu Mungu na ufalme wake. Our Father who art in heaven, it's about the kingdom. Hallowed be thy name, it's about the kingdom. Your kingdom come is about the kingdom of God. Let your will be done is about the kingdom of God. It's about the kingdom. Lead us not in temptation. It's about the kingdom of God. Deliver us from evil. It's about the kingdom of God. For thine is the kingdom. It's the kingdom of God. The power and the glory is the kingdom of God. It is only one area. Give us this day our daily bread. When did the reversal of priorities happen? Hizi ma priorities sasa imekuja, mahitaji ndio mengi kuliko ufalme wa Mungu. Hiyo ilitoka wapi? Jesus did not teach us like that. Ndio maana Yesu wakati alikuwa anaomba, he was praying in a dimension mpaka wanafunzi wake na walikuwa maapostles. Walipoangalia, they were not just normal people. They were apostles. So walikuwa wanatembea na miujiza. They were great people. Walipoangalia Yesu akaona anaomba in another dimension. Jesus akawaanza kuwafundisha a prayer ambayo ilikuwa ina magnify mambo ya ufalme wa Mungu kuliko wao wenyewe. Hear me today. The moment we begin to magnify ufalme wa Mungu, a thirst kwa ufalme wa Mungu, a thirst kwa kingdom. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, haya mahitaji mengine yote, we will never even remember to pray for them, because the more we commit ourselves to God, the more tunamtukuza, the more tunamtumikia Mungu, naye Mungu anafanya ya kwamba yale mambo mengine ambayo unahitaji anakupatia. Daudi alikuwa anatumikia Mungu, ndio maana alikuwa anasema nimemtumikia Mungu tangu ujanani, na anasema ya kwamba sijawahi ona mtu anayemtumikia Mungu, mtu anayefuata Mungu. I have never seen their children begging for bread. You will not be the one to start. You will not be the one to start. Commit yourself to enter into this level. That level ya thirst for the kingdom of God. Thirst for righteousness. Thirst for the kingdom of God. Thirst for God. Thirst for his kingdom. That is what is required. There is thirst for righteousness. There is thirst for God. There is thirst for his kingdom. Unafurahia ufalme wa Mungu unapopanuka. Unafurahia wakati ufalme wa Mungu una expand. Look at what they did to this church. They expanded. Look at people. People ambao wanataka mambo ya ufalme, they expanded there. Kama vile hii kanisa ime expand, that is how their life ime expand.
Hii mambo ya kugojea in the church, lazima kila mtu acontribute kwa sababu ya microphone hii ipatikane, kwa sababu ya speaker hii ipatikane. Sasa tumetoka huko, sio lazima kila mtu acontribute. God is raising people ambao watasimama like kingdom giants, ambao wata establish the kingdom of God. Hawatagojea mpaka waambiwe na pastor, hawatagojea hata watu wengine wawajoin. They will do it for the kingdom. Some of our friends in Nigeria, members of the church, they are building a whole church on their own. Na ni mshirika, hata hataki kumentioniwa, hata hataki kiti ya uongozi. Ana build kanisa yeye mwenyewe, anapatia mchungaji funguo. Kulingana na vile Mungu amenibariki, I have built a branch. Take a pastor there, take members there. Maji kama hii, mtu akileta sande mbili anastahili apewe testimony hapa mara ngapi? Apatiwe wimbo. Ameleta maji, amesupply maji for 1 month. Lazima awe recognized. Lazima awe recognized. That is why we are not progressing. God is looking for people ambao wata expand the kingdom. They don't want anyone to notify them. They are not doing it so that God will bless them. Wanasema, I am doing it kwa sababu ya ufalme wa Mungu, na hata kama hata nibariki, I will do it again. Kuna mama alisaidia mtumishi wa Mungu katika Biblia. Is it the woman of Zarephath? Huyu mama aliona mtumishi wa Mungu anapita, akasema huyu mtumishi anapita hapa kila wakati. Akaongea na bwana yake, akamwambia, let us build a small house for this man of God, ili wakati anakuja kuminister in this area, he does not struggle with hotels and lodgings. There is corona there. Let us prepare something for this man. Let us prepare him so that he can rest here. Hatutaki aende anasubuka. Hatutaki siku moja akukuta mahoteli zimejaa. Let us prepare something. And the man of God was there, ministered in that area. Na wakati mmoja, because this man of God alikuwa na connection mpaka na government. Alikuwa na connection na government ya mbinguni na government ya hapa duniani. Akaita huyu mama akamuuliza, je, I have power to enter to the king. Can I tell the king something about you? Said no. Can I pray something? Ni hitaji gani ulilo nalo? Kasema, I have no hitaji. Mimi sikuwa natumikia Mungu akanipatie mahitaji yangu. Mimi sikutumikia Mungu ili uende ukaseme mambo kwa mfalme. And you know, huyu mama alikuwa na challenges zake, lakini alisema, I will not bargain with God. My service with God was not barter trade. Sikuwa nafanya ili nikimfanyia hii anifanyie hii. When he was asked, what need do you have? Alisema, I have no need. Mtumishi wa Mungu akasema, interrogate that woman. Go after her life. Interrogate her lifestyle. Ndio maana ni vizuri pastor kuwa amezungukwa na wazee wazuri. Amezungukwa na watu, men in black. Akawaambia now, huyu mama ameniambia there is no need, lakini ndani yangu nahimizika there is something, but because I can't interrogate this woman, go behind, enda interrogate, tafuteni intelligence. Huyu mama, what is wrong with this woman? Na walipo interrogate wakakuta ya kwamba huyu mama hana mtoto. Wakati mtumishi wa Mungu alisikia ya kwamba huyu mama hana mtoto, aliposikia huyu mtoto there is a need in the house, mafuta yake ikapanda kama ya Reverend Gachuiri, akaanza kusema ba, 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 ba. Akaanza kuomba, akaliitia jina la Bwana na muujiza ya mama ikaonekana. I came here to declare today That you have served God for the whole year.
Yes.
The Lord will meet your needs.
Yes.
The Lord will meet your needs.
Yes.
Hata zile ambazo haujasema, hata zile ambazo haujaambia mtu, Mungu anaziona na atazishughulikia.
Aha. Yes. Yes. Yes.
The power of thirst for God and his kingdom. When I started giving katika ufalme wa Mungu, I was struggling financially. Nilikuwa na struggle financially. But I was telling God, kama nitafilisika kwa kutoa kwa Mungu, acha nifilisike. And I continue to give. I am happy to say, sina pesa yote duniani, but I don't struggle financially. Why? Because I have understood the secret. Ndio nakwambia siku ya leo katika jina la Yesu, commit yourself kwa mambo ya ufalme. Commit yourself kwa mambo ya ufalme. Wacha usione your church kistruggle. Are you building a church? Be the first one to build that church. Be the first one to build that church. Why can't you commit? Kama sasa nimeona mjengo hapa ya cathedral, nasikia ya cathedral inajengwa hapa. And I pray in the name of Jesus, may God raise men and women here ambao watasimama na hiyo maono, na tuna declare in the name of Jesus hiyo maono kulingana na vile imetangazwa na mtumishi wa Mungu, it shall come to pass because God is raising you to stand with that vision. Amen. Mungu anainua watu kama hao, watu ambao atabariki financially. Mungu atawapatia means kama yule mama, ili wanapata zao na wanapata za ufalme. People who are committed to serve God. Committed. Nobody is pushing them. Hannah, Biblia inasema alikuwa anaenda Shilo year after year. She was going there. She was going there. Hakuwa anakea kama maombi yake ya last year ilisikika ama haikushikika. Alikuwa anaenda pale every time. Let me tell you today, increase your commitment. The final level is called thirst for brokenness and humility. Thirst for brokenness and humility. Maandiko inasema Isaiah 57 verses 15 that God, the highly exalted one, anafurahia to revive the spirit of the lowly, to revive the heart of the contrite. He is also with the one who is contrite. He is also with the one who is lowly in the spirit. Wale watu ambao wanaenda mbele za Mungu in humility. Wale watu ambao wanakuja mbele za Mungu in broken heartedness. When God brings you katika mahali pa favor, when God brings you katika mahali pa breakthrough, when God brings you katika mahali pa baraka, when God brings you katika mahali pa kuinuliwa, always remember it took the hand of God. Nebuchadnezzar one time, he was on the top of his kingdom. Na akaangalia akasema, angalia vile mikono yangu imefanya. Hiyo mikono yake alitembea nayo kwa miaka 7 msituni ili aweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu. Manase wakati alipata ufalme baada ya babake Hezekiah, miaka 15 ambayo Hezekiah aliongezwa, alizaa mtoto ambaye aliitwa Manase. Manase at 12 years he became king. Akaona kama ametosha. Manase tosha. Manase tosha. Akaingia katika ufalme, akabomoa yale baba yake alikuwa amefanya, akaleta idols in the house of God, akawa hata mrogi, akawa akafanya mambo mengi. Hata Biblia traditions inasema ya kwamba Manase ndiye alisaw Isaiah into two. Nabii Isaiah alipomchallenge akaitisha power saw, weka yeye mikono hii. Very wicked man. Lakini Biblia inatuonyesha Wakati Mungu alimuona amejiinua, akamwambia Manasseh and your people, hear me, walk away from your wicked ways. Akakataa, akatumiwa a captain katika from the king of Assyria. Aliposikia anakuja, akakimbia, akajificha in the thorns. Biblia inasema alitolewa hapo kwa thorns, akawekwa chains kwa mikono na miguu, akaonyeshwa mbele ya watu, akapelekwa Babylon. Look at the king, ametolewa State House. Hey, riders za motorbike zimeondolewa, ametolewa, ametembezwa Uhuru Park, Moi Avenue, mikono ameshikwa hivi. You can never joke with God. This whole desire of lifting ourselves too much, sometimes hiyo inafanya the glory of God iende chini. The other day you came to the church, you are nothing. Mungu amekuinua, amekupatia mamlaka. Siku hizi hausikii wazee wa kanisa, husikii mpaka mchungaji. Unaanza kusema hii mikutano imekuwa mingi. Wakati ulikuwa hauna kitu, huku unaona mambo yale. Lakini sasa Mungu amekubariki. Umeanza kusikia hewa ya kanisa ni hot. This place is hot. A spirit of pride. Hiyo haiwezi fanya mtu aka preserve the move of God. I heard you play while in the office. Vile musicians of the gospel. Na imekuwa kwa media the other day. They are turning to secular music kwa sababu wanataka pesa, wanataka waonekane. Sasa wanasikia kuimba Bwana asifiwe ni kama iko chini, ni kama haiko kwa fashion. Nyakati za kwanza kwanza, wakati walikuwa wanatafuta mafuta na machozi na makamasi, Mungu akawapatia favor, Mungu akawapatia usemi. Sasa wanasikia kuimba gospel, Bwana uinuliwe, wanasikia haimbambi. Na unasikia mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo mzuri za kuinua Mungu, niwagereire mambo ambayo anainua Mungu, unaona sasa ameenda njia ingine, ameanza kutoa nyimbo zingine. Joy ĩno ti yakwa nĩ ya kũgũrĩrwo, nĩ amu korwo nĩ yakwa ingĩrĩirwo tene, nĩ ndĩraigua mĩgambo ya arĩa marĩirwo tene, na ndingĩciria ũhoro wa arĩa me mũciĩ. You know, mtu ambaye ameanza kuenda on the other direction, amefikiria ati huko ndio kuna baba. Nataka nikwambie Lucifer was there, lakini wakati alianza kuondoka kidogo, akatupwa kule nje.
Yes.
I want to tell you today, when God lifts you up, I have no doubt ya kwamba Mungu anatuinua.
Uh-huh. Mm. Yes. Mm. Yes.
I have no doubt milango inafunguka.
Yes. Uh-huh.
Lakini Mungu akikupatia pale level, inua Mungu na mahali ambapo uko.
Yes.
Sasa umefanyika director. Kuna madirector wengine hawajaokoka. Ukiona pastor anakuja unasema sasa huyu atajua madirector hawa wajue nimeokoka, anaondoka. Sasa mambo ya kanisa haimbambi. Director. Director. Director wa kwenda wapi? Sasa umejenga kanyumba mzuri, kanisa yenu bado haijawekwa sakafu, unasema hey, gukuona mundu no arĩo nĩ thuya. Na sasa ulikuwa hapo kwa hiyo matope, Mungu amekubariki, amekuinua. Why can't you transform the place and make it the way you want it to be? In the name of Jesus. Watu wa Mungu, tutangaze siku ya leo mambo ya pride tunaangusha chini ili Mungu aweze kutuinua.
Yes.
It is not about us, it is about God.
Yes. Uh-huh. Yes.
When you stop walking and you begin to drive, Remember, one day you are walking. Remember, one day you are walking. Na Mungu akakutoa mahali pale.
Yes.
Appreciate God. Mimi in one day I can say sijui thank you God mara ngapi. I always remember where God has taken me.
Yes.
Mara nyingine hatuangalii. Jana katika mazishi, I sat side by side na mzee mmoja. One mzee is 76 years, the other mzee is 91 years. Na hawa wazee wakaanza kunisimulia vile wamekuwa wameishi katika Mungu na vile wale ambao walikuwa wanaambia warudi kwa Bwana, vile wote wameaga, hao wawili ndio wameachwa. All their friends, they are gone. One mzee was saying, I may not have everything that people call anything, but one thing I know, I have the grace of God. At 76, I can go to my shamba. At 91, look at me, I'm standing like you at 91. Kasema, what a grace. What a grace. Mimi naomba katika jina la Yesu, may we have that thirst for brokenness. May we have that thirst for great brokenness. Watu wengine hata hawezi kupiga magoti. Ni mkubwa, hata akivunjika namna gani, brokenness hawezi hata hakuna wakati ashawahi piga magoti. He has never. Hakuna wakati ameguzwa akalilia Bwana in brokenness. Naye shetani anaamua ile magoti ya hukupiga kanisani unayapiga kule nyumbani. Ile machozi ya hukulia kanisani unayalia na nduru huko nje. May we invite God in our lives. May we invite God in our lives. Are we together, people of God?
Yes, sir.
Are we together, people of God? Are we together, people of God? Lift up your hand and say, my life is changing.